Basi na hii ni sehemu ya tatu ya simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua, Utamu wa Kigoli, na msimulizi wako Lee. Kama bado hauja subscribe basi subscribe hapo chini ili usipitwe na simulizi zijazo. Na pia kama uko chini ya miaka 18 naendelea kukumbusha usisikilize hii simulizi. Na kama uko juu ya miaka 18 na si mpenzi wa chombezo basi pia usisikilize kwa sababu usije ukaona kama ni matusi. Lakini kama ni mpenzi wa chombezo basi twende sambamba na mimi. Ghafla Tunu alisikia tena mlango wake unagongwa kwa nje. Alijua kabisa ni Mr. Ngoi, uzalendo umemshinda, anataka kuja kumuomba tendo Tunu kwa sababu mke wake alimnyima tendo. Tunu alinyanyuka kwa bashasha lote akijiandaa amfungulie Mr. Ngoi kwa sababu naye tayari alishapandwa na nyege. Na alipofungua mlango Tunu alichotarajia ni tofauti na alichokikuta. Kumbe aliyekuwa anagonga mlango ni mke wake na Mr. Ngoi. Binti Tunu alibaki anatetemeka kwa woga. Mke wa Mr. Ngoi akamuuliza Tunu, "Vipi, hivi baba yako yuko wapi? Au ulimwona wakati anatoka nje?" "Hapana, sijui." Muda si mrefu Mr. Ngoi alionekana kurudi ndani, kwani alishamaliza kazi yake ya kujichua huko aliyokuwa anaifanya bafuni. Na Tunu aliendelea kusimulia mkasa wake kama ifuatavyo. Basi siku zikazidi kusonga mbele, yapata muda kama miezi mitatu hivi, mimi kuwa pale nikitimiza wajibu wangu wa kufanya kazi za ndani. Mke wa Mr. Ngoi sijui alikuwa ni mwanamke wa namna gani. Hakuwa anawajibika kwa mume wake hata kidogo, hakuwa anawajibika. Hamfulii nguo mume wake, hampikii, hamtengei chakula. Hivyo vyote nilikuwa navifanya mimi. Ingawa kwamba ilikuwa ni majukumu ya mke kwa mume wake. Yaani yule mama alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Tena nilikuwa navifanya kwa ustadi mkubwa sana, nikiongeza hulka za kike nilizofunzwa kutoka unyagoni. Yule mama yeye yuko bize tu kuchati muda wote. Yaani yule mama mke wa Mr. Ngoi alikuwa bize sana na simu, hakuwa bize na mume wake. Alikuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli. Mke wa Mr. Ngoi mara nyingi yuko bize na simu, hana muda kabisa na mume wake. Yaani yuko bize kiufupi, yani alikuwa yupo yupo tu yani. Ufundi wangu wa kupika mapishi mazuri, kufua nguo vizuri, kunyosha nguo kwa pasi, kuipamba nyumba vizuri vilimvutia sana Mr. Ngoi, akaanza kunipenda sana. Kutoka mshahara wa 300,000 akaniongezea mpaka ukafika 500,000. Alafu cha kushangaza kwenye ile nyumba sikubahatika kuona watoto. Alikuwa anaishi Mr. Ngoi, mke wake, mlinzi wa getini na mimi tu, yani watu wanne. Sikuelewa kwamba hawana watoto au wana watoto lakini hawapo pale. Sikuelewa kabisa. Mr. Ngoi yeye ni mfanyakazi, yani mwalimu wa chuo kikuu cha pale SUA, yani Sokoine University of Agriculture. Alikuwa ni lecturer. Na mke wake Mr. Ngoi yeye alikuwa anauza duka la jumla huko Morogoro mjini, walikuwa wana duka la vifaa vya electronics. Basi kuna siku Mr. Ngoi alirudi kutoka kazini kama kawaida yake, mke wake akiwa sebleni. Baada ya mume wake kufika, Mr. Ngoi akataka maji ya kunywa. Mke wa Mr. Ngoi akaniita, "Tunu, hebu mletee baba maji." Nilifika pale sebleni na nilimpa glasi ya maji Mr. Ngoi huku nimepiga goti na kulegeza jicho mtoto wa kike. Yaani nimempa maji kwa heshima zote. Mr. Ngoi alianza kuvutiwa sana na mimi. Basi nikikumbuka baadhi ya mafunzo ambayo niliyopata kule unyagoni, vile vitu nafanya pale alitakiwa kuvifanya yule mke wake na sio mimi. Sijui yule mama hajafundwa, yani hata sielewi. Na naamini kabisa hata mahaba ya kumpetipeti mwanaume hajui. Kiufupi, mke wa Mr. Ngoi alikuwa ni mwali kigego, hajui kabisa mahaba yule mama. Kuna kipindi yule mama alisafiri, alienda kwao Moshi. Kumbe alikuwa ni Mchaga, pengine ndo maana matako hana. Basi nikiwa sebleni nafutafuta vumbi, muda huo nimetoka kuoga, kwa hiyo kanga nilikuwa nimeivaa ilikuwa imeloa kwa nyuma hivi. Pia ilikuwa imenichola vizuri kabisa, imeyachola makalio yangu vizuri kabisa, makalio yaliyojishipu vizuri, laini, yaliyokuwa yanatikisika nikitembea. Mr. Ngoi alirudi kutoka kazini kwake na alivyopita pale sebleni alinikodolea macho sana.
Na muda si mrefu akatoka chumbani kwake na kuja pale pale sebuleni. Nilijisikia aibu sana nikitaka kuondoka pale sebuleni, lakini alinisihi nibaki ili niendelee kufanya kazi zangu kama kawaida. Kwa hiyo sikutaka kubaki kwa sababu pia nilikuwa nimemaliza kazi yangu. Basi wakati nipo chumbani kwangu, Mr. Ngoi akaja kule kule chumbani. Akasema kuwa ana maongezi mafupi na mimi. E bwana, nilikuwa kwenye hali ya sintofahamu sana. Basi Mr. Ngoi akasema, sijajua kwamba utanichukuliaje baada ya mimi kukwambia haya, lakini usinichukulie vibaya, kwani ni mambo tu ya kawaida. Tunu, wewe ni msichana mrembo sana, nimependa stara na haiba yako kabisa. Naona wewe ndiwe tulizo langu la moyo. Sijui unanielewa nini ninachomaanisha. Basi Tunu mimi nikajifanya kama sielewi kabisa kile anachoongea, nikamwambia kuwa bado sijamuelewa anaongea nini. Basi akasimama na kunifuata pale nilipo, kwa sababu muda huo yeye alikuwa kakaa kitandani wakati anazungumza mazungumzo hayo, na mimi nilikuwa nimesimama kwa pembeni. Nilikuwa namuonea aibu sana yule mbaba. Nakupenda sana Tunu, nahitaji kuwa na wewe maishani mwangu. Hapana baba, wewe si una mke lakini, alafu pia nakuchukulia kama baba yangu. Siwezi bwana kuwa na wewe kimapenzi. Samahani lakini. Tunu, usichokifahamu ni kwamba huyu mwanamke ninayeishi naye nilichaguliwa tu na wazazi, sikumpenda hata kidogo, na hata hivyo tangu nimuoe hajashika mimba hata moja. Sina furaha kabisa kwenye maisha yangu, yaani sina furaha kabisa kuwa na yeye. Hanipi mapenzi ambayo nilitarajia kuyapata kutoka kwa mwanamke ambaye ni mke wangu. Na pia cha kushukuru Mungu sijafunga naye ndoa, kwa hiyo si mke wangu wa ndoa, naishi naye tu kwenye uchumba sugu. Hivyo muda wote naweza nikamwacha. Simpendi kwa ufupi, simpendi kabisa huyu mwanamke. Kipindi Mr. Ngoi anaongea hayo, akawa ananipapasa mwilini na kukishika kiuno changu. Pale kiunoni ndo kuna udhaifu wangu, nyege zilikotokea zikaanza kunipanda. Nikawa natetemeka huku yule mbaba naye nilimwona kashadindisha mdudu wake. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuniacha hivi hivi aondoke bila kufanya mapenzi na mimi. Kunitomasa tomasa kule kukaifanya akili yangu ihame kabisa, nikitamani kutomba. Nikawa narudi nyuma huku nimefumba macho. Nikajikuta ghafla najikwaa na kuangukia kitandani. Huku nikiwa nimefumba macho, Mr. Ngoi akanipandia kwa juu, akaivua kanga yangu, nikabaki na taiti. Taiti iliyoichola kuma yangu vizuri kabisa kama kitumbua, ningali bado mbichi kabisa. Kumbuka mimi ni msichana eh? Mr. Ngoi akagusanisha midomo yetu pamoja, akaanza kukisi, yani akaanza kula denda. Muda huo nikiwa nimefumba macho, nikivuta hisia kwa mbali. Hamu ilinizidia, nikajikuta sina la kufanya, nililegea kama mlenda, na yeye akavua nguo zake na nikauona mtalimbo wake, yani nikauona ubo wake ukitoa ute ute fulani hivi kwa mbele. Mr. Ngoi alionekana kuwa ni mtu mwenye hamu kali sana kama nilivyokuwa mimi tu. Baada ya kunivua chupi na kuiona kuma yangu iliyofanana na kifuu, yani ilituna fulani hivi ikiwa bado mbichi kabisa, majimaji yakaanza kushuka kwenye papuchi yangu na kuifanya kei yangu ianze kuwasha ikitaka kukunwa, nikitaka kutombana. Bila kuchelewesha, Mr. Ngoi akauchukua ubo wake uliosimama kama chuma na kuanza kuuchezesha kwenye papuchi, yani pale juu kwenye kisimi. Lakini kila alipojaribu kuingiza ubo wake ulikuwa hauingii kabisa. Ndipo alipogundua kuwa mimi ni bikra, yani ni msichana, sijawahi kufanya mapenzi. Basi akatoka kitandani na kuchukua mafuta kidogo yaliyokuwa mezani na kupakaa kwenye kichwa cha uume wake na kuingiza kwa nguvu. Alivyosukuma mara ya kwanza, aliingiza kichwa tupu, akatoa nje uboo wake na kuingiza tena. Wakati anaingiza tena, nilihisi maumivu sana, kwani alifanikiwa kuingiza uboo wake mpaka ndani. Niliumia sana, lakini Sikuwa na jinsi, nilikuwa tu nimelala pale kitandani nikisubiri kusikilizia nini kitaendelea baada ya hapo. Basi wakati anaingiza na kutoa, huku nikiugulia maumivu na utamu kwa mbali, niliona natoka damu nyepesi kutoka kwenye papuchi yangu. Mr. Ngoi wakati anapiga kiuno alianza kutoa sauti zilizoonyesha kuwa anapata utamu sana. Yule mwanaume alianza kutoa sauti za mahaba, huku nikiwa nimefumba macho nikihema kimahaba, nikiwa siamini kabisa kama nafanya mapenzi na bosi wangu. Lakini ndo hivyo tena, haikuwa na namna, haikuwa na namna, ndivyo hivyo nilikuwa nafanya mapenzi na bosi wangu Mr. Ngoi. Kutokana na utamu niliokuwa naupata, nikajikuta namkumbatia Mr. Ngoi na kumng'ang'ania, huku tukiwa tumekaa ile staili ya nini, ile staili inaitwaje, ile staili ya nini ile inaitwaje, mende kafa inaitwaje, sijui, kifo cha mende. Yani nilikuwa nimemkumbatia Mr. Ngoi kutokana na utamu niliokuwa naupata, ananipelekea moto, nilikuwa najisikia raha sana. Nilikuwa namkumbatia nikimsihi kuwa aendelee kuingiza, kwani nilikuwa najihisi utamu sana, utamu wa ajabu sana, huku Mr. Ngoi naye alikuwa akipeleka kiuno chake kwenye kuma yangu. Muda si mrefu nilihisi mlango umefunguliwa kwa ghafla sana. Je, unadhani baada ya mlango kufunguliwa nini kiliendelea baada ya hapo? Na ni nani aliyofungua mlango? Unadhani waliendelea kufanya mapenzi au hawakuendelea? Kumbuka, Mr. Ngoi na Tunu pia wote walikuwa kwenye optimal situation, yaani walikuwa kwenye hali ambayo hisia ziliwapanda sana. Je, wangekubali kuacha kufanya mapenzi? Na ni nani aliyefungua mlango? Na ni kwa nini afungue mlango kwa ghafla sana? Usikose kuifuatilia sehemu ijayo, sehemu
Naam.